Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado amezidi kuwa mengi sana kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amefunguka kwamba Rita siku ya kesho anahitajika kituo cha polisi Mbweni, ameshtakiwa na Diamond Platnumz na kama ambavyo Diamond Platnumz aliahidi kwamba sheria itafata mkondo wake kwa sababu Rita alivujisha vitu ambavyo ni vya muda mrefu akavivujisha kwa Mange Kimambi kwamba walikuwa kwenye mahusiano na vitu kama hivyo. Sasa Diamond bwana ametekeleza kila ambacho aliahidi kwamba Rita lazima sheria itafata mkondo wake. Na Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba Rita kaambiwa alipoti kesho polisi Mbweni, na Mange Kimambi anasema Diamond katoa pesa nyingi sana ili Rita akifika kule kesho asirudi tena, asitoke yani. Anasema kwamba ila Diamond asijemfanya vibaya huyu Rita. Yani Diamond atamchukia huyu dada kama alivyomchukia Hamisa. Yani hakuna kitu Diamond hapendi kama mwanamke apate umaarufu na followers kupitia jina lake. Anasahau kuwa hata yeye kajulikana pia kupitia jina la Wema Sepetu. Sasa sijui kamfungulia kesi ya nini, maana wangejua nilipoitoa hii content. Ila nahisi Diamond kachukia sababu binti wa watu asivi kachangamka sana. Yani kutwa kujiposti itakuwa hizi raha zake ndo zinazo muuzi Diamond na King'ang'a. Yakasa kwamba this is just a game for Zuchu. We know it's Diamond Platnumz who told Rita to release everything. Does Rita look stressed? Alafu akaweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba Hamisa alichukiwa kwa uchawi na kusingizia mimba ya Dailani. Anasema akapigwa akavuliwa wigi na Mama Dangote. Anasema kwamba bora hela is fun. Ana maana gani huyu? Sasa kwamba wangemwacha tu binti wa watu maskini akaweke emoji za kulia. Zamu hii nachangisha mimi liwalo na liwe. Kesho nitatoa utaratibu wa kumchangia Rita na akitoka hapo aende VETA. Mtoto kashachezea lungu la Chibu. Huyu akaja akasema kwamba kisa nini jamani, upuuzi tu. Hivi kwa nini wanaume nikiwatumia video zangu? Okay, mambo bulbul dada, watu wanafunga utawaua kwa pressure. Huyu akaja akasema kwamba sasa anaenda kumshtaki nini? Kwani ni uongo jamani? Diamond anakata kiu, atakuwa alichoka sana. Akasema kwamba jamani, wanaume hawa bwana ni viumbe wa ajabu sana. Akasema kwamba Mange Kimambi, tupe madini, hatuwezi ishi bila wewe. Diamond Platnumz alipofika anafeli na waliomzunguka ndio wanamuharibia. Since awakane mama yake na dada yake amekuwa na umama sana. Kwa sababu kwamba sio aandaliwe mwanasheria. Huyu akaja akasema kwamba shida naye Rita anaforce sana, na yeye anasema kwamba recent post umeiona, lazima Diamond Platnumz amdharau. She had a point, ila alikuwa anaforce sana. Nikaelewa kwa nini Diamond Platnumz hakulipa, nikaelewa kwa nini Diamond hakulipa kodi. Mange Kimambi, wewe ni wa kunimalizia bando langu. Yaani naangalia tu posti hii bando asilimia 75 umetumia kifurushi chako, umetumia kifurushi changu chote, ni huzuni. Mwanamke kunyoa nywele na mkasi ila mwanaume kasuka. Kwamba mwanamke kanyoa nywele na mkasi ila mwanaume kasuka. Okay. King'ang'a, mama, tunaona kazi yako. Kiboko mama mkwe, mawifi mpaka michepuko. Babeki. Kwani kaka hakomagi jamani tu kukubali kurekodiwa? Jamani mimi nishatokaga na mtu mmoja maarufu. Nikifika tu ananipokonya simu mpaka kesho yake ndo napewa. So huyu hapa anasema alitoka na mtu mmoja maarufu. Alipofika tu akapokonywa simu, akapewa kesho yake. Maana yake hakuna chance ya kurekodi video. Kwa sababu anajua mambo haya yakivuja mambo yatakuwa ndivyo sivyo. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba tunajua yeye ndo alikupa hizo video huyo Rita, na ndo maana alivyoitwa polisi na wewe akakupa taarifa. Huyu akaja akasema pia kwamba ila Zuchu ni kiboko, mbona Diamond atakoma? Anyway, wanawake wenyewe wanawake wenye wivu ndivyo walivyo. Ingekuwa wewe Mange Kimambi ndio uko na Diamond Platnumz, lazima pia ungefanya hivyo hivyo.
Huyu akaja akasema Zura, utaambia bwana wako ashtaki wangapi ndugu yangu? Kwa sababu kwamba haya anasema rejete ilikuwa imeishiwa maji. Naona yanajazwa maji poe ili marathon iendelee. King'ang'a is too much. Mara kugombanisha familia, kufukuza hadi NJ huko, mara watu kuondoka kwa lebo, kufutwa too much. Kila siku yeye ni matukio tu. Huyu akasema pia kwamba Mange Kimambi mwenyewe umetoka kimapenzi na Diamond Platnumz ndio maana unajulikana. Huyu akasema pia kwamba si amuache dada wa watu jamani, tuna maisha yake. Kamla kashindwa kulipa kodi basi amuache. Kwa sababu kwamba Diamond sijui anampendea nini huyu dada. Kwanza wa kawaida sana, akilala selo huko atapata adabu. Nyie kwani huyu alivyonyimwa maembe na mimba ikayeyuka ama? Kwa sababu kwamba huu ni unyanyasaji. Kwa sababu kwamba mbona akasindikizwa kwa tarumbeta? Kwa sababu kwamba huyu Zuchu ana wivu tu. Uvivu tu wa kwenda VETA. Ila Rita pisi kali mno, mtoto mkali kanyoka, hana kipengele chochote labda ujanacho wewe. Zuchu acha mwenzio bwana, acha mwenzio. Asilale polisi wakati na yeye kamchukua Diamond kwa Alia. Kwa sababu kwamba mimi sikipendi hiki kidada. Huyo Diamond Mswahili sana, muache tu mtoto wa watu. Zuchu anaingilia wapi? Nasema kwamba kwani alikuwepo wakati wanafanya mapenzi mpaka kutiana mimba? Hebu mpumzisheni Zuchu. Mwacheni bwana mwenyewe kichuna. Msichana mwenyewe kichuna. Okay. Huyu binti bwana angetulia zake akala kimya kimya, tatizo anataka mashindano. Dada mme wa mtu analiwa kimya kimya. Kwa sababu kwamba Zuchu anajipa dhambi za bure. Mwanaume hafugiki.